Imani, imani ni kitu muhimu sana, na nadhani sijui matendo bila imani ni kazi bure. Na kuabudu kwetu hapa, kama tunaingia kwenye hii nyumba kama hatuna imani, ni kazi bure. Imani, kiamini kila kitu kitakuwa. Kwa kweli mimi nilivyokuwa ninakuja hapa, yaani siku ninakuja kule, maana nilikuwa nimeshajiachia. Sasa mimi naenda kutua, na kweli nilitua mizigo yangu yote nilitua pale, kwa sababu nilipofika prophet akaniambia kwanza, kama mpo hapa tuliokuwa wote pale, mnakumbuka prophet alisema, hebu inuka wewe ambaye pesa zimekukimbia. Na kweli nilikuwa nimekimbiwa mpaka na nauli. Luku yangu mimi, luku yangu ambayo ilikuwa inakaa na uniti nyingi za umeme, basi ilikuwa imeshazoea umeme wa jelo. Wa jelo kabisa. No. Kwa hiyo nilipofika, nilivyoinuka, prophet aliniombea. Akaniombea, akaniambia kazi zako zinaenda kurudi na utafanya kazi sana. Akaniambia mpaka na ofisi yako ilipo, nilishangaa. Unaona? Na ni siku hiyo hiyo niliyofika. Kwa hiyo akaniombea pale, tukafanya ibada, nilikuwa nimezima simu. Kweli nilianza kuona matendo makuu ya Bwana Yesu siku hiyo hiyo. Baada ya kumaliza ibada, prophet akasema sasa mnaweza mkafungua simu zenu. Mimi nilivyowasha simu nikakuta kuna message, nilimwonyesha prophet. Hiyo message inasema kwa mara ya kwanza sasa inasema, mbona umezima simu yako? Nikutumie pesa kwenye namba ipi? Yaani hata watu niliokuwa na wadai sasa muda mrefu hawalipi. Yaani siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo kabla hata sijatoka nikakuta message inasema, mbona umezima simu, nikutumie pesa kwenye namba ipi? Kwa hiyo yani kukawa kama kuna kitu hivi. Yaani mpaka hata mimi mwenyewe sasa ile nashuka natembea kwenda nyumbani, yaani nakuwa naona sasa hata hatua sasa zinaenda kama za mtu sahihi. Yaani kwa kweli shetani ni nini?
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na kumshangilia. Kaka George, umesema katika ushuhuda wako ya kwamba ulikuwa ukipitia katika changamoto ya uvutaji wa sigara kuanzia mwaka 1991, hatimaye mwaka huu wa 2020 Mungu akakufungua kupitia mtumishi wake Prophet Dennis Makundi. Tukirudi nyuma kwenye ushuhuda wako, umeshuhudia ya kwamba ulikuwa wewe sio wa kwanza kufika katika huduma hii, alitangulia mke wako kufika mahali hapa. Wewe ukiwa bado unaendelea katika harakati ya kuvuta sigara, hatimaye mke wako alinunua maji akayaleta madhabahuni kwa Bwana, mtumishi wa Mungu akayaombea, na pia siku ambayo aliyokuja kulikuwa na sadaka ya wale watu wahitaji, na yeye akachukua baadhi ya vitu ambavyo vilivyotolewa, vilikuwa ni sadaka kwa ajili ya mchele na vitu vingine. Baada ya hapo ukasema ya kwamba mke wako aliporudi nyumbani akachukua vile vitu akakuandalia. Baada ya wewe kutumia siku ya Jumanne, ukaazimia ndani ya moyo wako ya kwamba na mimi nataka kufika siku ya Alhamisi, na ndipo hapo ambapo Mungu alipoachilia uponyaji ndani yako. Leo hii kuna watu wanaokutazama na kufuatilia kupitia video hii na mitandao mbalimbali ya kijamii ambao nao wanaendelea kuteseka na changamoto ya uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya. Leo hii wao watu unawashauri kitu gani ambao wanapitia katika changamoto ambao uliokuwa ukipitia wewe kabla ya kupata uponyaji?
Kwa kweli changamoto niliyokuwa nayo ilikuwa ni nzito, na nadhani ni watu wengi sana ambao wako kwenye changamoto hizo. Kusema kweli, maana mimi nilijaribu kwa njia zingine zote, kwa sababu kama binadamu niliwatumia ndio hivyo, nilinunua dawa, Karibia 200,000, lakini sikuweza kupata uponyaji, lakini uponyaji niliupata kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo naweza
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Baada ya hapo ukaendelea kusema ya kwamba tangu siku ya Alhamisi ulipokanyaga katika madhabahu ya kuhani wa Mungu Prophet Dennis Makundi, ulikuwa haujapata mpenyo katika biashara zako, ulikuwa na kampuni lakini kwa kupitia changamoto mbalimbali ambazo mke wako alizokuwa akizipitia za ujauzito ukaweza kufunga ile kampuni, hatimaye kampuni yako ikafilisika. Ndani ya miezi 4 ulikosa hata tenda katika kampuni yako, ulifunga kampuni yako. Katika changamoto kama hiyo ambayo uliokuwa ukipitia, na hatimaye ukasema ya kwamba tangu ulipofika mahali hapa ukaona mpenyo katika familia yako, ukimaanisha katika afya ya mke wako aliyekuwa hawezi kufanya kazi, sasa anaweza kufanya kazi, na umeona mpenyo pia katika biashara zako, ile kampuni uliyokuwa umeifunga, uliokuwa umekosa tenda kwa miezi 4, hatimaye Mungu akaachilia mpenyo na umepata tenda nyingi kuanzia ulipofika mahali hapa. Kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto kama ambao uliokuwa ukipitia wewe, changamoto ya kwanza ya uvutaji sigara, changamoto ya wamama wajawazito kuwa na magonjwa mbalimbali kama ambavyo alivyokuwa akipitia mke wako, na changamoto katika biashara zako. Kuna wengi ambao wanaopitia katika changamoto kama ulizopitia wewe. Hebu waambie kwamba unalo neno gani la kuwaambia kuhusiana na huyu Mungu wa mahali hapa aliyekukumbuka wewe pamoja na familia yako.
Kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni Mungu mkuu, na kikubwa mimi ninachoweza kusema tu kwamba yasiyowezekana kwa binadamu kwa Mungu yanawezekana.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaomba maiki iende kwa mama, tumsikie naye mama analo neno gani la kusema kwa habari ya uponyaji ambao Mungu ameuachilia kupitia madhabahu hii ya Mlima Mtakatifu wa Bwana Kimataifa. Baada ya kufika mahali hapa, aliyekuwa hawezi kufanya kazi, aliyekuwa akisumbuliwa na magonjwa kila itwapo leo, hatimaye mtumishi umesema ya kwamba ukashuhudia mke wako akiendelea kufanya kazi. Mama, unalo neno gani la kusema jioni ya leo na mchana huu wa leo?
Yesu asifiwe. Yaani kwa ujumla mimi namshukuru Mungu kwa sababu yaani sijui nisemeje. Nilifikia nikakata tamaa, nikawa najuta kwanza kwa nini nimebeba huu ujauzito, yaani nilichoka. Ila namshukuru Mungu kupitia maombi kwa mtumishi wake, sasa hivi naendelea vizuri na nina amani.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu wa Prophet Dennis Makundi autunze muujiza wenu katika jina la Yesu. Amen.